Miaka 22 kwa maana ya kutoka 2004 mpaka 2026 imekuwa ni moja kati ya msimu ambao una mengi. Wewe kama shabiki wa Arsenal umeshuhudia mengi. Ipi momenti mbaya zaidi katika msimu huu ambayo wewe mwenyewe uli-experience katika michezo yote ya ligi ya EPL?
Moment mbaya nafikiri ni mechi za mwishoni hapa zilikuwa na stress sana. Yani kuna wakati nilikuwa natamani zile mechi za mwisho tusizicheze. Yani itokee tu nimelala nimeamka Arsenal bingwa. Ni mechi zilikuwa na stress mno. Imagine unakuwa na stress unaangalia mechi ya Arsenal, alafu unakuwa na stress unaangalia mechi ya Man City. Ni game zilikuwa na stress sio mchezo. Game zilikuwa na stress sio mchezo. Yani unaangalia mechi ya Man City ni kama unaangalia mechi ya Arsenal. Kwa sababu pressure ilikuwa juu sio mchezo. Tumeelewa? Yes, kwa hiyo hiyo ndio moment ngumu ambayo tumekutana nayo msimu huu. Lakini mwisho wa siku tumevuka mbele ya mstari, tumechukua ndoo yetu.
Na momenti nzuri zaidi ambayo mwenyewe ulienjoy ukasema wow, this is Arsenal, this is the Gunners.
Moment bora of course ni pale Captain Martin Odegaard ameweka mikono yake miwili. Sawa? Ameweka ile ndoo ya EPL juu. Shehe, furaha ya ile moment inazidi furaha ya ile message ambayo inaingia inasema imethibitishwa. Furaha ya ile moment inazidi furaha ya ile message ambayo inaingia kwenye simu yako inayosema imethibitishwa.
Kwa quality Arsenal leo unaona wakiondoka na shangwe Budapest.
Tunaenda kuchukua ndoo ya Champions League. Sijawahi kuwa na confidence juu ya Arsenal kama confidence ambayo niko nayo leo. Labda tu atokee mambo ya Mwenyezi Mungu. Unajua hata 2006 sio kwamba Barcelona walituzidi. Sawa? Yalitokea mambo ya Mwenyezi Mungu. Jens Lehmann kachukua kadi nyekundu. Umeelewa? Tukacheza pungufu. So kama moment kama hizo zisipotokea, tukacheza 90 minutes kila mtu akiwa 11 11, naenda kuchukua ndoo ya Champions League.
Asante sana mzee wangu.
Karibu sana.